Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba amepewa jibu zito sana leo, aambiwa na kiongozi huyu wa juu wa upinzani ahamie Burundi kama hataki kukosolewa na kushambuliwa. Kiongozi huyo wa upinzani aliposti picha ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba na kuandika na kusema, kama hamtaki kukosolewa, kaeni pembeni, ofisi ya umma si mali ya familia. Kauli na matendo yenu yanapokera, mtakosolewa tu usiku na mchana. Huo ndio uwajibikaji, si kero, ni haki ya wananchi. Kama hilo linawakera, basi hamieni Burundi. Je, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alizungumza nini kilichopelekea kupewa jibu zito kama hili? Na je, ni kiongozi gani huyu wa upinzani aliyotoa majibu haya mazito? Kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe, alafu vile vile niambie unanitazama au kunisikiliza ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi, niambie unanipata vizuri ukiwa taifa gani, na kama vile vile uko humu humu Tanzania, niambie unanisikiliza ukiwa mkoa au maeneo gani. Kiongozi wa juu wa upinzani ametuma ujumbe mzito kwa Waziri Mkuu wa Tanzania na nchi nzima inazungumza juu ya jibu hilo. Godbless Lema, mbunge wa ngazi ya juu wa Chadema upinzani, aliposti picha ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba na kuambatanisha na maneno ambayo yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii kama moto mkali. Ujumbe ulikuwa mfupi, wa moja kwa moja na wa ujasiri bila hofu. Godbless Lema alisema, kama hamtaki kukosolewa, ikiwa Tanzania ni moto sana kwako, hamia Burundi. Ujumbe huu wa Godbless Lema ulikuwa na hoja ya wazi katikati yake. Alisema kuwa ofisi ya umma si ya mtu yoyote, si mali ya familia, si mali ya chama cha kisiasa, ni mali ya watu wote au Watanzania wote. Na kwa sababu ni mali ya Watanzania, watu wana kila haki ya kulihoji, kulipinga na kulikosoa wakati wowote, mchana au usiku. Alikwenda mbali zaidi kusema viongozi wanapozungumza au kutenda mambo yanayowaumiza wananchi, wananchi wataitikia kwa kuwajibu, na jibu hilo, ukosoaji huo sio tusi, sio shambulio, ni uwajibikaji, ni demokrasia, kufanya kazi kama inavyopaswa ukiwa kiongozi. Mstari ambao kila mtu anaurudia katika ujumbe huu wake Godbless Lema ni mstari mzito, ambapo alisema ya kwamba hili likikusumbua sana kama kiongozi, basi hama na uende Burundi. Sentensi hii moja imesababisha athari kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa moja kwa moja na kwa sababu sentensi hii imesema jambo ambalo Watanzania wengi wanalihisi, lakini ni viongozi wachache wanaodhubutu kusema kwa sauti. Godbless Lema hakuwa anazungumzia Nchemba tu, alikuwa akituma ujumbe kwa viongozi wote wanaochukulia ukosoaji kama shambulio la kibinafsi. Lakini je, Mwigulu Nchemba alizungumza nini mpaka aweze kushambuliwa kwa maneno haya mazito kutoka kwa Godbless Lema? Kulingana na matamshi yake Mwigulu Nchemba kupitia chapisho la gazeti la Mwananchi mnamo Aprili tarehe 17 mwaka 2026, Waziri Mkuu alinukuliwa akisema, hatukerwi na wanaotushambulia mitandaoni. Godbless Lema alijibu kwa kuchukua picha hiyo ya Mwigulu Nchemba kutoka gazeti la Mwananchi na akaweza kumpatia jibu hilo zito. Alikuwa akisema kama huwezi kushughulikia uwajibikaji, uko kwenye kazi isiyo sahihi. Sio kila aliyeiona kauli ya Lema anakubaliana nayo. Tanzania imegawanyika mara mbili, kuna wale wapinzani na wale wanaopinga upinzani na kuunga mkono utawala. Upande mmoja una watu wanaopiga makofi, wanasema Lema yuko sahihi na amezungumza bila woga. Viongozi lazima wawajibike, wananchi wanalipa kodi, wananchi huchagua viongozi, wananchi wanateseka pale viongozi wanaposhindwa. Kwa hiyo watu lazima wawe na haki ya kuzungumza kwa sauti kubwa na bila hofu. Kwa upande mwingine, kuna watu ambao wana wasiwasi, hasa hasa wale wa CCM, wanasema lugha kama hiyo ni kali sana. Wanasema mijadala ya kisiasa inapaswa kuwa thabiti, lakini pia yenye heshima. Wanasema kwamba wakati maneno yanakuwa magumu sana, mazungumzo yanageuka kuwa mapigano, na mapigano hayajengi nchi. Pande zote mbili sasa zimekuja na hoja, na mvutano huo ndio hasa unaoifanya hadithi hii kuwa muhimu na kuzidi kusambaa mitandaoni. Naam, mtazamaji, chini ya chapisho hilo lake Godbless Lema, Watanzania wengi wameweza kutoa maoni yao. Ningependa nikusomee baadhi ya maoni ya Watanzania upande wa comment wa chapisho ama post hiyo yake Godbless Lema aliyoposti picha yake Mwigulu Nchemba na kumrushia maneno hayo makali. Mmoja hapa aliweza kutoa maoni yake akisema, kukosoa viongozi ni haki ya wananchi, lakini si sahihi kudai waachie au waondoke kwa sababu ya ukosoaji. Katika demokrasia Viongozi hujibu kwa kuboresha utendaji kupitia uwajibikaji na taratibu za kisheria, si shinikizo la matusi au kejeli. Mwingine hapa alitoa maoni yake akisema, huo ndio uwajibikaji, si kero, ni haki ya wananchi. Kama hilo linawakera hamieni Burundi. Ujumbe madhubuti kabisa. Mwingine hapa aliweza kutoa maoni haya kwa chapisho lake Godbless Lema akisema, ukikosoa basi kosoa kwa adabu, si kwa kulazimisha yasiyowezekana. Akili ni mali, itumike kujenga, si kubomoa. Inaonyesha wazi dhahiri kuna baadhi ya watu ambao hawajapenda ujumbe huu wake Godbless Lema, lakini walipenda huo ujumbe, lakini vile alivyoweza kukosoa ndo kitu ambacho hawajakipenda kwa kumwambia Mwigulu Nchemba aweze kuondoka na kuhamia Burundi. Hilo baadhi ya watu wanasema sivyo na si adabu. Hata hivyo, mwingine hapa alicomment na kusema, kama hutasemwa kwa positive basi watakusema kwa negative, hapo ndipo thamani yako huonekana. Mtazamaji, sasa jambo moja ambalo hadithi hii inaweka wazi ni kwamba mitandao ya kijamii imebadilisha siasa nchini Tanzania na kote Afrika Mashariki. Viongozi hawawezi tena kudhibiti ujumbe jinsi walivyokuwa wakifanya awali. Chapisho moja, picha moja, maelezo mafupi, na baada ya masaa machache tu nchi nzima inazungumza, viongozi wa upinzani wanalikemea. Godbless Lema alitumia madaraka hayo makusudi. Hakuitisha mkutano na waandishi wa habari, hakutoa tamko rasmi kupitia ofisi ya chama, alichapisha moja kwa moja hadharani kwa njia ambayo kila mtu angeweza kuona na kushiriki haraka sana. Chaguo hilo halikuwa la bahati mbaya, ilikuwa ni mkakati wa Godbless Lema kuwafikia watu moja kwa moja bila vichungi, bila kuchelewa. Mpaka sasa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba hajatoa majibu ya umma kuhusu kauli ya Lema au mtu yoyote yule wa CCM. Ukimya huo unazingatiwa. Baadhi ya watu wanasema inaonyesha hekima kwamba waziri mkuu anachagua kutochochea au kuongeza mafuta kwenye moto ambao tayari Godbless Lema ameuwasha. Wengine wanasema ukimya unaonyesha kitu kingine, kwamba hakuna jibu zuri la kutoa. Wengine wanasema anaonyesha hekima. Vyovyote vile, mtazamaji, watu wanatazama na watu wanafuatilia, na katika siasa ukimya pia ni aina ya jibu. Mjadala huu hauondoki. Maswali ambayo yameibuliwa kuhusu uwajibikaji, kuhusu uhuru wa kuzungumza na Godbless Lema, kuhusu uhusiano kati ya viongozi na wananchi, ni maswali ambayo Tanzania itaendelea kujiuliza. Ni maswali ambayo ni muhimu, ni maswali ambayo kila demokrasia lazima ijibu. Kulingana na Godbless Lema, amerusha jiwe kwenye maji tulivu, mawimbi yanaenea na huenda majibu yakatolewa karibuni. Ni hayo tu mtazamaji niliyojaliwa kukuandalia katika taarifa hizi kuhusu Godbless Lema na shambulizi lake kwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa taifa. Vile vile mtazamaji, kama kawaida yetu, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section. Je, unadhani ukosoaji huu wa Godbless Lema ni sahihi? Na kuachia uwanja wa maoni unijuze maoni au mtazamo wako. Vile vile like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza box hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.